Ni siku ya kuulizana maswali ngumu kama Kenya. Mimi pia nimekaa hapa nikaona wakati wa demonstrations katika this country. And more so nitaongelea katika hii Nakuru County yangu. Last time tulipokuwa na demonstrations, tuliona watu wakichoma masupermarkets. Pale Naivasha walichoma supermarket mbili. Na pale Naivasha hata siku moja tulienda kuwasaidia kwa maneno ya maji yenye ilikuwa imedisplace wananchi, walituchomea gari. Pale Molo juzi wakati wa maandamano wametuchomea zimamoto. Na juzi tu ile shule pale Molo pia ilikuwa inachomeka. Walitaka zimamoto, lakini zimamoto mshaichoma. Tutafanya nini sasa? Tunachoma, wengine muna clap, watu wakiharibu mali ya wengine, mnasema ni serikali, mnafukuza. Sasa mkichoma na mpige makofi, watoto wenyu wanaona, hawataenda kuchoma shule? Si watachoma? Watoto wanaona zenye tunafanya kama wazazi na wanarudia, wanaenda wanafanya pale. So I think as a country we must have a conversation. Sisi hatusemi msiandamane, it is your right. It is within the law. Lakini sio kuchoma na sio kupora na sio kuharibu mali ya Wakenya wengine. But I think and I feel very strongly, ile tabia tumekuwa nayo is also what our children are seeing and it is what they are imitating. Na tukiona mashule zinachomwa tusistuke kwa sababu tumewafunza kufanya tabia kama hizo. Ama ni aje? Si ndio? Unaona wengine wanafunga mabarabara ati ni maandamano, unasema mtu akipitia hapa lazima atoe pesa ili apite. Hiyo ni maandamano aina gani ama ni wezi? Si ni wezi? So I think as a people we must have a conversation. We have lost direction. We have lost our moral compass. And our children are watching and they are imitating us. And as a country, we have lost it.